Ukeketaji wa wasichana na wanawake bado ni jinamizi kwa wengi. Kwa wasichana na wanawake wengi katika jamii ya Kisomali, utoto wao hukatizwa na desturi ya ukeketaji. Sagalis alikuwa na umri wa miaka 7 tu alipokeketwa katika kaunti ya Tana River, kumbukumbu inayomwathiri hadi leo.
Wanaenda kukata miba zile kubwa kubwa, kisha msichana akikatwa, tunachukuliwa hizo miba zile mdomo mbili hivi tunawekewa kama kushona. Wao walikuwa hawatumii kitu kushona, lakini wanachukua hiyo miba wanaiingiza kwenye ile mwili wetu, kisha inavunjwa ili si tudunge kwa mapaja. Kisha tunachukuliwa kamba kuanzia kiuno mpaka kidole cha jumba hivi tunafungwa, kisha tunaketishwa. Ilikuwa imeuma. Hakuna mambo ati unapatiwa tetanus, ati unapatiwa dawa, hapana. Tunapatiwa mchele nyeupe na maziwa peke yake ndio ilikuwa na chakula yetu, ati tunaambiwa ndio mtakauka vizuri. Na kulikuwa kuna hizi miti shamba ambao zinavutana vutana, wanaenda wanakoroga, wanakuja wanatumwagia ile mahali ya kidonda ili hii mahali isiwe na mdomo kabisa. Kisha after one week wanakuja wanachukua kama maharagwe hivi, wanakuja wanatuwekea katundu kidogo hivi, wanapima, wanasema hii imekuwa sawa sasa.
Licha ya kampeni zinazoendelea dhidi ya ukeketaji, baadhi ya jamii za Kisomali zimeanza kutumia mbinu mpya inayojulikana kama suna.
Hii suna msichana hakatwi, lakini wanachukua ile kidude, wanachukua kama kijembe hivi, wanaitoa damu kidogo, ama si sindano hata. Lazima wanakuambia ati lazima msichana ahalalishwe. Ndio nilikuwa mimi nasema ya nini? Si Mungu mwenyewe amemuumba nayo, mwacheni hivyo hivyo abaki.
Eunice Malawa kutoka jamii ya Kimasai anatusimulia namna ukeketaji ulibadili maisha ya dada zake wanne.
It's quite traumatic when you do not live to grow with your sisters just because they've been cut, made to drop out of school and given out in hand for marriage, and some of them even as second wives. So this has always been like my driving force to working with the communities to eradicate these harmful cultural practices.
Kutoka kaunti ya Embu, Evangeline Mukami simulizi yake inachora picha ya madhara ya ukeketaji, huku akihitajika kufanyiwa upasuaji zaidi ya 5 ili kupona uvimbe uliomwathiri katika utu uzima.
I developed a medical complication, but I didn't think it was related to FGM. So I developed a cyst. When I was in campus, I was able to go through the first surgery. And up until 2021, I had gone through 6 surgeries.
Kikwazo kikuu katika vita dhidi ya ukeketaji ni ubunifu wa jamii katika kukiuka sheria.
There is very low reporting rates because if I give birth today to my daughter, 1 day old, I take her through FGM. Who will know? I can't take myself to court. Yeah. So these children go through FGM at this very young age, still under the care of their parents.
Vijana kama Rahima wamechukua usukani katika vita dhidi ya ukeketaji huku nchini kupitia mitandao ya kijamii.
The biggest role the youth can play is use their voice. The voice is very powerful tool, and also with the upcoming technology, I believe they can make use of that. Since the spread of word, there is power in the numbers.
Eunice Omolo, Runinga ya K24.